Ukamilifu kama jinsi Hezekia alivyonena kwamba nimekwenda kwa ukamilifu mbele zako Bwana. Lakini Hezekia alikuwa hajakuwa tayari, maana kuna kazi alikuwa hajaimaliza. Bwana apewe sifa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Nataka sasa twende katika kitabu cha Samueli wa pili 12 anzia 13. Hapo sasa nataka ukae makini na mimi. Bwana apewe sifa. Kaa makini na mimi. Ndiyo, Mungu ukimwomba anakupa. Lakini nataka nikwambie hivi mpendwa, usimame katika ufahamu wa Mungu na katika maombi, kaa ukijua ya kwamba umuombacho Mungu akikujibu amependa, kama hajapenda hatakupa. Bwana apewe sifa. Kuna mtu ananielewa? Kama unielewi useme sikuelewi. Mungu anapatia mtu kitu akijua hicho kitu, ndani ya hicho kitu amempa mwanadamu kitampa utukufu Mungu yeye mwenyewe, lakini si mwanadamu jinsi atakavyo. Si kwamba umeomba mabaya, hapana. Hata unaweza omba mazuri, lakini Bwana kama wakati wake haujafika hataweza kukupa, maana yeye mwenyewe kunavyo ajibuvyo mtu. Pigia Yesu makofi mazuri. Usije ukasimama kwa msingi ukisema kwamba andiko limesema niombe nitapewa. Sawa, andiko limesema, lakini ujue kwamba kuna watu pia ndani ya Biblia waliomba hawakupewa. Tusemeje? Ukiomba kaa kwa imani, usitoke kwa imani. Lako ni kushukuru na umwambie Baba, mapenzi yako yatimie. Usiweke lazima. Na wale watu unasikia kwamba nitakuombea utapona hata kama hutaki, lazima. Ndugu zangu, tuangalie vizuri haya mambo. Tuangalie vizuri. Tuangalie vizuri. Kuna wakati utafika utahitaji kwamba hapa siku fulani nahitaji nikahubiri sehemu fulani, lakini hiyo si, kumbuka hiyo kazi si yako. Kitu cha kwanza, kama utakuwa na uelewa.